Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Unaweza kumshangilia tena Bwana. Mshangilie tena Bwana. Haleluya. Amen. Atukuzwe Mungu wetu ambaye anatuwazia mawazo yaliyo mema kila siku, kila wakati. Tunaweza tukawa tunapita katika mengi, katika magumu, lakini mawazo ya Mungu ni mema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote mawazo ya Mungu ni mema kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ujumbe ambao unasema mti unaozaa matunda mazuri. Kichwa cha somo kinasema mti unaozaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumbe ni huo unasema kwamba mti unaozaa matunda mazuri. Kwanza naweza kusema kuna aina tatu za miti ambazo naweza nikazielezea. Katika miti kuna aina tatu ya miti. Kuna mti ambao unazaa matunda mazuri, lakini kuna miti ambayo inazaa matunda mabaya ambayo hata kwa kulika haiwezi kulika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna miti ambayo haizai matunda ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ni aina tatu za miti. Kuna miti ambayo inazaa matunda mazuri, lakini kuna miti ambayo yenyewe inazaa matunda mabaya ambayo hata kuliwa hailiwi na watu, hata pia na ndege. Lakini pia kuna miti ambayo yenyewe haizai matunda ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tutajikita katika somo ambalo linasema mti unaozaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mti unaozaa matunda mazuri, maana yake ni kwamba kuna mti unazaa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukamgeukia jirani yako ukamuuliza, je, wewe ni mti wa aina gani? Unazaa matunda mazuri au mabaya? Mama mchungaji kamalizia kwamba au uzai kabisa. Ila yote ni miti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mingine inazaa matunda mazuri, lakini mingine inazaa matunda mabaya, lakini mingine haifanyeje? Haizai kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajikita hapo kwamba mti unaozaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Mkristo hapa tunapozungumzia mti au miti inayozaa matunda mazuri, maana yake tunazungumzia Mkristo ambaye amebeba matunda mazuri ndani yake. Maana yake anazaa matunda yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa mti tunapozungumzia mti unaozaa matunda mazuri, tunazungumzia Mkristo ambaye anatakiwa kuzaa yale matunda mazuri, au tunazungumzia yule Mkristo ambaye anatoa matendo yaliyo mazuri. Maana yake anaonesha matendo yaliyo mazuri, ndani yake amejaa matunda yaliyo mazuri. Maana yake huyu mtu amejaa ndani yake upendo, amejaa utu wema ndani yake, amebeba matunda yaliyo mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mkristo ambaye nimeokoka, maana yake natakiwa kuwa mti unaozaa matunda yaliyo mazuri. Niwapo kanisani, niwapo nyumbani, niwapo sehemu yoyote ile, natakiwa kuwa Mkristo ambaye nazaa matunda mazuri. Hata kwa kinywa changu nizae matunda yaliyo mazuri. Maana yake kwa maneno ya kinywa changu niongee maneno ambayo yatawafaidia watu, yatawafaa watu kufanya nini? Kusikiliza. Ndio maana nasema maneno yenu yakolee munyu ili yamfae kila mtu anayefanya nini? Anayesikia. Kwa hiyo kumbe hata kwa vinywa vyetu tuzae matunda mazuri ili yule anayesikia afanye nini? Asikwazike kwa hayo maneno ambayo unaongea. Kumbe kwa matendo yangu pia nizae matunda yaliyo mazuri, manake nitende matendo yaliyo mazuri mbele za watu, ili watu wasiutukane wokovu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa kuwa mti unaozaa matunda manini? Mazuri. Wakati watu wanagombana, maana yake mimi niwe mpatanishi, nisiwe mtu wa kuchochea watu wagombane. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati watu wana shida, wanaohitaji, maana yake mimi kwa sababu ndani yangu nina matunda, nina tunda la upendo, maana yake nizae upendo kwa watu, nioneshe ule upendo ambao Kristo ameuweka ndani yangu kwa watu. Na katika aina hii ya mti, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 na 19, katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 mpaka 19, Mathayo sura ya 7 17 19, lakini Mathayo sura ya 3 mstari wa 10, Mathayo sura ya 3 mstari wa 10 na Mathayo sura ya 3 mstari wa 8. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wake ule wa 17 na 19, maandiko yanasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo anazungumzia mti unaozaa matunda mema na mti unaozaa matunda mabaya. Ndio maana anasema kwamba lazima uwe mti unaozaa matunda mazuri, maanake uzae matunda yaliyo mema. Na anasema kwamba mti ule ambao hauzai matunda mazuri, maanake kwamba kuna miti inazaa, lakini kuna mti ambao unazaa matunda mema na mti unaozaa matunda mabaya. Ndio maana anasema kwamba lazima Mkristo ambaye nimeokoka niweze kuzaa matunda yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kwamba mti ulio mwema hauwezi kuzaa matunda yaliyo mabaya. Kwa maana yake wewe Mkristo ambaye umeokoka ni mti mzuri, usianze kuzaa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuzaa matunda mabaya kwa sababu wewe ni mti ulio mwema. Huko mtaani usizae matunda mabaya, zaa matunda yaliyo mazuri, kwa sababu wewe ni mti mzuri. Na anasema kwamba kama mti unazaa matunda mabaya, Yohana alisema kwamba shoka limekwisha kuwekwa kwenye nini? Kwenye shina. Na kila mti usiozaa matunda mazuri unakatwa na kutupwa nini? Motoni. Maana yake ni kwamba ukizaa matunda mabaya leo hii kama Mkristo Utaishi katika matendo mabaya, kama Mkristo utakuwa unazaa matendo mabaya katika maisha yako mtaani na kila sehemu, maana yake mwisho wake anasema kwamba shoka limewekwa tayari kwenye shina. Maana yake unapoendelea kuzaa matunda mabaya, mwisho wa siku utakatwa, alafu utatupwa wapi? Motoni. Maana yake mwisho wako utakuwa ni jehanamu ya nini? Ya moto. Maana yake ili uingie katika uzima wa milele lazima ujifunze kuzaa matunda yaliyo mazuri. Maana yake utembee katika matendo yaliyo mema, utembee katika matendo ya utakatifu, matendo ya upendo, matendo ya utu wema, matendo ya fadhili, matendo ya uaminifu.
Amen.
Lakini kinyume na hapo, maana yake wewe unastahili ukatwe na kutupwa wapi? Kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 3 mstari wa 10 anasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa anasema kila mti usiozaa matunda mazuri unakatwa, shoka limekwisha kuwekwa tayari. Muda wowote huo mti unaweza ukakatwa ukatupwa motoni. Kwa lazima ujichunguze, lazima ujipeleleze mwenyewe. Je, unazaa matunda gani? Kama kuna matunda mabaya unayozaa ndani yako, kama kuna matunda mabaya mpaka sasa bado unazaa, maana yake ujichunguze ili uweze kuyaacha hayo matunda mabaya na uweze kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hajasema ni muda gani huu mti utakatwa. Kwa muda wowote huu mti usiozaa matunda mazuri, unaozaa matunda mabaya, unaweza ukakatwa. Kwa hiyo kuwa makini usiwe mti unaozaa matunda mabaya, kwa sababu wakati wowote ule Kristo anaweza akakukata, alafu mwisho wa siku ukajikuta uko kwenye moto. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana uwe mti unaozaa matunda mazuri. Na mti ambao hauzai matunda, Yesu anasema alipokuwa akitembea, alipoona njaa, anasema kwamba akausogelea mti ili aone kama kuna matunda juu ya huo mti. Alipofika akakuta hamna tunda hata moja. Yesu akafanyaje? Akaulaani ule mti. Na ndivyo ilivyo pia kwa Mkristo ambaye hamzalii Mungu matunda, kwa Mkristo ambaye hamletei Mungu faida, huyo mtu anatembea na laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe ni mti ambao unazaa matunda, sio kuzaa matunda tu, bali uzae matunda mazuri, uzae matunda mema. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana pia sura ya 15 anazungumzia kuhusu matawi. Kila tawi lisilozaa anasema uliondoa, bali tawi lizaalo fanya nini? Ulisafisha lizidi kuzaa. Manake mtu anayezaa matunda, anayemzalia Mungu matunda, anayemzalia Mungu faida, anayemletea Mungu faida, anasema kwamba huyo Mungu anazidi kumsafisha ili aendelee kuzaa matunda mengi. Lakini lile tawi lisilozaa anasema kwamba ufanye nini? Analiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Yohana sura ya 15, ukisoma hapo utaipata. Lakini pia Marko sura ya 11 mstari ule wa 12. Kitabu cha Marko sura ile ya 11 mstari wake wa 12. Marko sura ya 11 na mstari wa 12 unazungumzia habari ya Yesu kulaani ule mti ambao ulikuwa hauna matunda. Kwa hiyo jitahidi usiwe mtu mwenye kuzaa matunda mabaya, lakini pia usiwe mti ambao hauzai matunda yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 9.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 9 anazungumzia kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Yote hayo ni matunda ambayo anatakiwa kuzaa Mkristo, mtu aliyeokoka, mtu anayesema ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kukumbuka, kumbuka kwamba kazi ya kufanya mti uzae matunda mazuri ni ya kwako. Kazi ya kufanya mti uzae matunda mazuri ni ya kwako mwenyewe. Na anayofanya atakaye sababisha uzae matunda mabaya ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kufanya mti uzae matunda mazuri ni ya kwako wewe mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 12:33, kitabu cha Mathayo sura ile ya 32, Mathayo 12:33, Mathayo sura ya 12 mstari wa 35 anasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Kwa hiyo hapo anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na pia ufanyeni mti kuwa mbaya. Maana yake wewe ili uwe na matunda mazuri ndani yako ni bidii yako wewe kama wewe, na ili uwe na matunda mabaya ndani yako maana yake ni ulegevu wako wewe mwenyewe. Kwa kazi ya kufanya matunda mazuri yaumbike ndani yako, matunda ya mazuri yaumbike ndani yako ni ya kwako wewe mwenyewe. Maana yake ni bidii yako. Maana yake katika kumtafuta Mungu, katika bidii ya kumtafuta Mungu ndipo unapozidi kuibua matunda mazuri ndani yako. Kama utakuwa mlegevu katika kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, maana yake matunda mazuri hayawezi kuzaliwa kwa wingi ndani yako. Maana yake kinyume chake yatazaliwa matunda yaliyo mabaya. Ndio maana jambo la kwanza la kukusaidia ili uweze kuzaa matunda mazuri, ili uweze kuwa na matunda mazuri ndani yako, jambo la kwanza ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza litakalokusaidia uweze kuwa na matunda mazuri au uweze kuwa mti wenye matunda mazuri, maana yake ndani yako uwe na upendo, ndani yako uwe na uaminifu, ndani yako uwe na utu wema na matunda yote mazuri. Jambo la kwanza ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa maombi yatakufanya uweze kuzalisha matunda mazuri mengi ndani yako. Kwa kadiri unavyozidi kudumu katika maombi, ndivyo matunda mazuri yanazaliwa ndani yako. Ila kwa kadiri unavyoacha kuomba na kuwa mlegevu katika kuomba, ndivyo matunda mazuri yanaondoka ndani yako, yanaingia matunda mabaya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi huwa yana kawaida ya kuondoa matunda mabaya na kutengeneza matunda mazuri ndani ya mtu. Kwa maombi ya kufunga, kwa maombi, kwa namna yoyote unapodumu katika maombi, iwe kwa njia yoyote, kwa kufunga, kwa mikesha, kwa nini, unapoendelea kudumu katika maombi ndivyo unavyomsogelea Mungu, na unapozidi kumsogelea Mungu ndivyo unapozidi kumkaribisha Mungu azidi kukaa ndani yako, na Roho Mtakatifu azidi kukaa ndani yako. Na Mungu akikaa ndani yako, maana yake yale matunda mazuri, matunda mazuri ndivyo anavyozidi kuzaliwa ndani yako. Lakini kama utakuwa ni Mkristo ambaye hauombi, maana yake matunda mabaya yataumbika ndani yako, yatachipua ndani yako kwa wingi. Masengenyo yataibuka ndani yako, umbea utaibuka ndani yako, uongo utaibuka ndani yako. Maana yake hata kuongea uongo kwako utaona kama ni jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu haupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe ni mti Uwe ni mtu ambaye unakaa katika maombi. Maombi yatafanya yale matendo, zile tabia ambazo zinafanya nini? Zinakusumbua, zile tabia za mwili ambazo zimetawala zitaanza kuondoka kwa sababu ya kudumu katika maombi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unakaa bila kuomba, maana yake yale matunda mema yataondoka, alafu matunda mabaya yataumbika ndani yako. Ndio hapo utakuta mtu chuki inaumbika ndani yake, hasira inaumbika ndani yake, masengenyo yanaumbika ndani yake, kwa sababu huyo mtu amekosa nini? Amekosa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 13, soma hapo kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 na kushuka pale chini. Biblia inasema kwamba akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tafsiri ya kulala, maana yake ni kwamba huyu mtu aombi, amelala, maana yake haombi. Na anasema kwamba walipokuwa wamelala, walipolala tu usingizi, anasema adui akapata nafasi ya kuja kupanda magugu katikati ya ngano. Maana yake ni kwamba palikuwa na matendo mema ndani ya mtu, lakini huyu mtu alipoanza kuacha kuomba, alipoanza kulala, alipoanza kuacha maombi, adui akapata nafasi, akapanda magugu ndani yake. Maana yake akapanda mabaya katikati ya nini? Katikati ya mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu alilala. Lakini kilichompa adui nafasi ni kwa sababu alilala au walilala. Maana kama wasingelala, adui asingepata nafasi ya kupanda yale magugu. Maana yake kuto kuomba, maana yake kunamaanisha huyu mtu amelala. Na mtu akilala ndipo adui anapata nafasi ya kupanda matunda yaliyo mabaya ndani ya mtu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wala usimpe ibilisi nafasi. Maana kuto kuomba kutafanya nguvu ya Mungu iondoke kwako, uwepo wa Mungu usiwe pamoja na wewe. Maana kama hauna uwepo wa Mungu, hauna nguvu za Mungu, maana yake adui ana uwezo wa kuingia kwako kufanya jambo lolote akafanikiwa. Lakini kwa mtu ambaye anaomba, anadumu katika maombi, adui hawezi akapata nafasi ya kuingia kupanda mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hata unapolala pia, hata mambo ya rohoni pia yanalala. Macho ya rohoni yanalala, hauwezi ukaona. Manake mtu ambaye hakai kwenye maombi hawezi akaona mambo ya rohoni. Mtu ambaye akai adumu katika maombi, manake hawezi akasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huwezi ukaisikia kirahisi kama haudumu katika maombi, kama haudumu katika kumwomba Mungu. Manake ili uone mambo ya rohoni, ili uweze kusikia sauti ya Mungu akizungumza na wewe, lazima uwe ni mtu wa kuomba, kudumu katika maombi. Lakini kama utakuwa mlegevu katika kuomba, manake huwezi kuona mambo ya rohoni, huwezi kuyajua. Na wanasema kwamba mambo ya rohoni hutambulikana na watu wa rohoni. Watu wa mwilini hawezi kuyatambua mambo ya mwilini. Mambo ya rohoni hutambulikana na watu wa rohoni. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kumsogelea Mungu na kudumu katika maombi, ndivyo matunda mazuri, matunda mema yanavyozidi kuumbika ndani yako. Utakuwa ni mtu mwenye upendo, utakuwa ni mtu mwenye uvumilivu, utakuwa ni mtu mwaminifu, utakuwa ni mtu mwenye utu wema ndani yako, kwa sababu ya kukaa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana. Nimesema kwamba kazi ya kuufanya mti uweze kuzaa matunda mazuri ni ya kwako. Hakuna atakayekufanya uweze kuzaa matunda mazuri, ni wewe mwenyewe Kusimama kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu. Usiku unatafuta uso wa Mungu, mchana unatafuta uso wa Mungu. Kila mahali unapopita, unapokuwa kwenye gari, kila sehemu unapokuwepo, ukipata nafasi unautafuta uso wa Mungu. Unapoendelea kuutafuta uso wa Mungu kwa maombi, kwa mifungo, na wanasema kwamba unapoendelea kufunga katika maombi ya kufunga, maana yake unaudhoofisha mwili. Kudhoofisha mwili maana yake yale matendo ya mwili unayazoofisha, bali matendo ya rohoni yanapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya kufunga yanamsaidia mtu kwa haraka sana kuzaa matunda ya rohoni au matunda mazuri. Yaani mtu ambaye ni muombaji daima hawezi kuwa mtu ambaye anafanya mambo mabaya, kwa sababu anapotaka kutenda jambo baya, sauti inamwambia kwamba hapo unakosea. Kwa kuna kuwepo na hofu ndani yake. Lakini kama huyu mtu hana maombi, manake Mungu hawezi kusema na yeye, hawezi kuzungumza naye. Hata kama atafanya tendo baya kwake ataona kwamba ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati ambao Mkristo akikosa maombi, hata akiongea uongo kwake anaona kama ni kawaida. Akidanganya anaona kwake ni kawaida. Akiiba anaona kwake ni kawaida, kwa sababu amekosa nini? Amekosa maombi ndani yake. Lakini kwa mtu ambaye anakaa katika maombi, anautafuta uso wa Mungu mara kwa mara, manake huyu mtu hata kama atafanya jambo baya, ndani yake dhamiri yake inamsuta na kumwambia hapo umekosea, hapo umekosea, tubu. Anakuwa ni mtu wa toba, anatubu. Akikosea anafanya nini? Anatubu. Akitaka kufanya jambo lolote baya, Roho Mtakatifu anamwambia hili jambo unalotaka kulifanya sio zuri, achana nalo. Kwa sababu huyu mtu anakuwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuwa mti mzuri, jifunze kudumu katika maombi. Dumuni katika kuomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dumu katika kuomba, dumu katika kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana. Lakini kitu kingine ni kusoma neno la Mungu kwa wingi. Kusoma neno la Mungu kwa wingi kutafanya ndani yako matunda mazuri yaumbike. Kwa kadri unavyozidi kusoma neno la Mungu, neno la Mungu linavyozidi kujaa ndani yako. Ndio maana nasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Maanake neno la Mungu linavyozidi kukaa kwa wingi ndani yako, ndivyo unavyoumba ndani yako ule moyo wa upendo. Ndio maana nasema kwamba wapendeni adui zenu. Unawezaje kuwapenda adui zako kama neno la Kristo alijawa kwa wingi ndani yako? Unawezaje kuwa mwaminifu kama ndani yako neno la Kristo alijakaa kwa wingi? Ndio maana nasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Katika jambo mojawapo anasema kwamba ni kuyaweka maneno ya Mungu ndani ya nini? Ndani ya moyo wake. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, maana yake zile tabia ambazo hazimpendezi Mungu zitaanza kuondoka automatic. Unapopita katika neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, linasema kwamba labda unapoendelea kusoma, kwa mfano tunajifunza vitu vingi. Kama isingekuwa neno la Mungu, leo hii mtu tungefahamu kwa habari ya kwamba mapambo ni dhambi? Tusingefahamu. Kwa sababu gani? Kwa kusoma neno la Mungu ndio kumetufanya tufahamu hivyo. Ndio maana nasema kwamba kuna wakati Danieli, wakati anaendelea kusoma vitabu, akasoma vitabu, akagundua kwa habari ya miaka ambayo Israeli ilitakiwa kukaa wapi? Utumwani Misri. Aligundua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata pia ili ugundue, ili ujue tabia yako kwamba hii haimpendezi Mungu, ili ujue kwamba mahali hapa anakosea au niko sawa, lazima uwe ni msomaji wa neno. Maanake unaposoma neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, linakuambia hiki ni dhambi, linakuambia hiki ni dhambi. Kwa hiyo maana yake hautafanya, utaachana nacho. Lakini kama neno la Mungu halipo Ndani yako kwa wingi, havijakaa ndani yako, maana yake hata yale matunda mabaya yataendelea kukaa ndani yako, utaendelea kuishi katika matendo mabaya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, ndani yangu, ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda tabia za mwili, utashinda matendo ya mwili, utashinda na kila changamoto kwa sababu ya kuruhusu neno la Kristo likae ndani yako. Bila kuwa neno la Mungu ndani yako, bila kujazwa neno la Mungu ndani yako, itakuwa ngumu kushinda tabia na matendo ya mwili. Manake ni kwamba kama manake neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako, ni kitu gani ambacho kitakaa? Manake vitakaa vitu vingine, yatakaa mambo ya dunia, yatakaa masengenyo, yatakaa mambo mengine yasiyofaa. Kwa sababu gani? Manake nafasi ya neno la Mungu ikiwa ndogo ndani yako, manake kunafanya au kunatoa nafasi ya vitu vingine vibaya kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, manake hata nafasi ya matendo mabaya ndani ya mtu kunatoka mawazo mabaya, kunatoka nini na nini na nini. Lakini kama ndani yako kumejaa neno la Mungu, maana yake kitakachotoka humo ni kitu kizuri. Automatic kitakachotoka ndani ya moyo wako na kitakachoonekana nje kitakuwa ni nini? Ni kizuri, kwa sababu neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yako. Manake kama ndani yako kumejaa masengenyo, kitakachotoka huko ni nini? Masengenyo. Kama ni uongo umejaa, kama ni kiburi kimejaa, maana yake kitakachotoka humo ni kiburi na mambo hayo mabaya. Lakini kama ndani yako kumejaa neno la Mungu, maana yake kitakachozaliwa kutoka ndani yako ni matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uwe mti unaozaa matunda mazuri. Kwa ili uzae matunda mazuri ni process, ni hatua. Lazima uwe mwombaji, lazima uwe msomaji wa neno. Na kitu kingine, lazima kujifunza kwa wingi mafundisho neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujifunza mafundisho neno la Mungu kwa wingi. Na nimesema kuutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Katika hayo yote, ukiendelea kuishi katika hayo, maana yake ndani yako kitakachoumbika ni matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kwamba matunda ya Roho, matunda ya Roho, tunda la Roho ni uaminifu, upendo, furaha, amani. Manake wewe ndani yako kama anavyosema katika hiyo Galatia sura ya 5 mstari nafikiri ni wa kama sikosei 20. Hiyo Galatia inazungumza hapo, kitabu cha Wagalatia sura ya 5, Galatia sura ya 5 mstari wake ule wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Yote haya yanazaliwa au yanatakiwa yawe ndani ya mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hayawezi kuumbika kama unaenenda katika mwili. Ndio maana anasema kwamba enendeni katika nini? Katika Roho. Katika Roho maana yake ni kuomba, kusoma neno la Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka watu wanaomzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu wanaofanya nini? Wanaomzalia matunda, na sio matunda tu, anataka watu wanaomzalia matunda mazuri. Yaani furaha ya Mungu ni kwa wale ambao wanamzalia Mungu matunda yaliyo mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanapokuwa wanaokoka kwa sababu ya matendo yako mazuri, kwa sababu ya matendo yako mema, kwa sababu ya bidii yako katika kuwashuhudia watu, kuwahubiria watu neno la Kristo, Mungu ndipo hapo anafurahi. Maanake furaha ya Mungu ni kuona unamzalia yeye matunda, matunda yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hataki watu wanaokaa tu bila kumzalia matunda. Anataka uwe mti unaomzalia matunda, uzae matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama yule mtu ambaye bwana shamba alikuja akamuuliza yule mtu ambaye alikuwa anatunza shamba, huu mti mbona uzae, nataka niukate. Lakini yule mtunza shamba akamwambia, uache niupalilie, niuwekee mbolea, alafu tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini ili usiwe mti ambao hauna faida kwa Mungu. Mungu anataka apate faida kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia usije ukakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na faida za mti unaozaa matunda mazuri. Faida za mti unaozaa matunda mazuri. Faida ya mti unaozaa matunda mazuri. Jambo la kwanza, unamfanya Mungu atukuzwe. Unamfanya Mungu atukuzwe. Katika hizo faida, faida mojawapo ni kwamba unamfanya Mungu atukuzwe. Kama utakuwa ni mti wenye kuzaa matunda mazuri, maana yake utamfanya Mungu atukuzwe. Maana yake ni kwamba kama utakuwa ni mtu ambaye ni Mkristo ambaye matendo yako ni mema, kwa watu wa mataifa wanapoyaona matendo mema, kwa watu wa mataifa wanapoona utu wema, kwa watu wa mataifa wanapozidi kuona ule upendo ulionao, unapozidi kuonesha upendo kwao, unapozidi kuonesha matendo mazuri kwao. Anasema kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 5:16, Mathayo sura ya 5:16 anasema, na nuru yenu pia ifanye nini? Iangaze, ili watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Na wakisha kuyaona matendo yenu mema wafanye nini? Wafanye nini? Wamtukuze Mungu. Hiyo Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 16 anasema kwamba, anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo unapozungumzia matendo mema, unazungumzia matunda mazuri au matendo mazuri ambayo Mkristo anayazaa katikati ya watu au katikati ya watu wengine. Kwa kama utakuwa Mkristo ambaye matendo yako ni mazuri katikati ya watu ambao hawajaokoka, katikati ya watu, katika jamii ambayo haijaokoka, katika eneo lolote lile ambalo utakwenda, anasema kwamba watu wayaonapo matendo yako mema wapate kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kumbe unapokuwa mti unaozaa matunda mazuri, maana yake unamfanya Mungu atukuzwe katikati ya watu. Hiyo ni faida kubwa sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani faida kubwa katikati ya faida zote, Mungu anapotukuzwa kwa ajili yako wewe ni faida kubwa sana kwa Mungu. Yaani hamna faida kubwa zaidi ya hiyo. Yaani Mungu anapotukuzwa kwa ajili ya matendo yako mema, kwa ajili ya matendo yako mazuri, Mungu anapotukuzwa ni faida kubwa kwa Mungu.
Kwa anasema kwamba wayaonapo matendo yenu mema, maana wanapoyaona matendo yako mema, matendo yale ya upendo, matendo yale ya kuwafadhili watu wengine, ya kuwatendea watu matendo mema, wanapoona hayo, unapoona watu wamegombana, alafu wewe unakwenda kuwa mpatanishi katikati yao, wanapoona hayo matendo wanamtukuza Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanagombana, wewe unakuwa msuluhishi katikati yao, lakini sio Mkristo ambaye umeokoka, unaona watu wanagombana na wewe unashabikia, na wewe unashangilia watu wagombane, watu wapigane. Ukiwa mtu wa aina hiyo, maana yake hata watu watatukana wokovu. Utakapokuwa mtu ambaye badala ya watu wasikie maneno mazuri, maneno ya kuwafaa, alafu wewe unaongea maneno mabaya katikati yao, unaongea maneno ya chuki, unaongea maneno yasiyofaa katikati yao, manake hawa watu watatukana wokovu. Ndio maana utakuta watu wanasema kwamba kama wokovu ni namna hii, hata mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake ndio maana anasema kwamba haki yetu isipozidi haki ya nani? Ya Mafarisayo. Tutafanya nini? Hatuwezi kuona nini? Ufalme wa Mungu, uzima wa milele. Kwa lazima haki yetu izidi haki ya Mafarisayo, izidi ya hao watu ambao hawajaokoka. Maana yake matendo yetu sisi ambao tumeokoka yawe ni mazuri kuliko wale ambao hawajaokoka, yatofautiane. Maana yake ujitofautishe na watu ambao hawajaokoka, ambao hawamjui Mungu. Kwa wanapoona matendo mema, manake unapofika wakati mtu ana shida, ana uhitaji, alafu ukamsaidia, yani mtu ana uhitaji wa fedha, alafu ukamsaidia, hata hujamkopesha, ila ukaamua tu kumpa msaada kwa moyo wa upendo, manake huyu mtu automatic atamtukuza Mungu, anasema kwa kweli abarikiwe Mungu wako kwa sababu ya yale matendo mema. Ndoa za watu zina shida, zina changamoto, lakini inapokuwa na shida ya changamoto katika ndoa za watu, anatokea Mkristo au mtu ambaye ameokoka, wewe ambaye ameokoka, manake ukasuluhisha ndoa zao, watu wanapoona yale unayoyafanya wanamtukuza Mungu, wanasema hakika Mungu anafanya nini? Anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wamtukuze Mungu kupitia matendo yako. Watu wasianze kusema vibaya wokovu kwa matendo yako mabaya. Kwa Mkristo, jitahidi unapokuwa mtaani huko, unapokuwa kazini, maneno yako yawe mazuri, matendo yako yawe mazuri. Wakati wenyewe wana shida katika kusengenya watu wengine, wewe jiondoe katikati yao. Wakati wanajitahidi kuongea uongo, wewe epuka kuongea uongo katikati yao. Wakifanya mabaya, wakishirikiana kufanya mabaya, wewe bishana, jitenge katika hayo mabaya, waambie mimi hapana, hairuhusiwi kwangu mimi kwa sababu nimeokoka.
Amen.
Lakini yote hayo yatakufanyika kama utakuwa ni Mkristo ambaye unadumu katika maombi na kuutafuta uso wa Mungu. Manake ndani yako itaumbika kiu ya kuishi maisha matakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa Mkristo unayezaa matunda mazuri katikati ya watu ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikupe pointi hii, kwa kadiri unavyozidi kumfanya Mungu atukuzwe kwa matendo yako mazuri, kwa matendo yako mema, ndivyo Mungu anavyozidi kukutukuza. Kwa kadiri unavyozidi kumfanya Mungu aheshimiwe na watu kwa matendo yako unayoyafanya, ndivyo Mungu anavyoipandisha heshima yako kwa watu. Kwa kadri unavyomfanya Mungu ainuliwe katikati ya watu kwa matendo yako, kwa chochote unachokifanya, ndivyo Mungu anavyozidi kukuinua pia. Ndio maana Mungu anasema atakaye niheshimu nitamuheshimu. Kwa hiyo heshima Yako pia itakuja pale utakapokuwa na bidii ya kumfanya Mungu afanye nini? Aheshimiwe katikati ya watu, katikati ya jamii ya watu ambao hawajaokoka. Ukimfanya Mungu aheshimike, na Mungu pia atakufanya ufanye nini? Uheshimike katikati ya watu. Ndio maana Yusufu aliwakataa kufanya dhambi, aliwakataa kufanya mabaya. Mungu pia alifanya nini? Alimheshimisha katikati ya watu ugenini, kwa sababu alikataa maisha ya nini? Ya dhambi. Alikataa kulitukanisha jina la nani? Anasema nifanyaje uovu huu nimkose nani? Mungu. Kwa sababu alimheshimu Mungu, alimpa heshima Mungu, na Mungu naye akafanya nini? Akamheshimu, akampandisha viwango vya juu. Kwa hiyo kwa kadri unavyokuwa na bidii ya kutamani Mungu atukuzwe, kwa kadri unavyofanya bidii ya kufanya Mungu ainuliwe katikati ya watu, watu akizidi kumtukuza Mungu, abarikiwe Mungu, atukuzwe Mungu, ainuliwe Mungu wa fulani, ainuliwe Mungu wa fulani, ndivyo Mungu pia anavyozidi kukuinua viwango hadi viwango, utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kitakachokufanya pia uweze kuheshimika na kuinuliwa utukufu hadi utukufu, mfanye Mungu atukuzwe kupitia wewe. Epuka kulitukanisha jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kinyume chake ni hicho. Kwa maana kama utafanya Mungu afanye nini? Adharauliwe katikati ya watu, maanake hata Mungu pia atakufanya udharauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimfanya Mungu adharauliwe, ukimfanya Mungu atukanwe katikati ya watu, Mungu hawezi kukuinua, hawezi kukupa heshima. Unataka Mungu akuheshimu, basi muheshimishe Mungu. Yesu anasema, Baba, nimekutukuza wewe katikati ya nini? Katikati ya watu, sasa waweza kunitukuza na mimi. Anaomba, anazungumza hayo ni baada ya kufanya nini? Baada ya kumtukuza Mungu, baada ya kumfanya Mungu atukuzwe katikati ya watu. Yesu ndo anakuja kwake anasema, Baba, kwa kuwa sasa nimekufanya wewe utukuzwe katikati ya watu, basi naomba na mimi unifanye nitukuzwe katikati yao. Kwa asingepata heshima ya kutukuzwa kama hajamtukuza Baba katikati ya nini? Katikati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo ni katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 4 na wa 5 anasema, mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe. Kwa ni maneno ya Yesu mwenyewe anayozungumza, anasema mimi nimekwisha kukutukuza. Kwa kama nimekwisha kukutukuza, manake Baba na mimi naomba unitukuze. Una uhalali wa kwenda kumwambia Mungu, Mungu naomba uniinue, naomba unitukuze na mimi katikati ya watu, naomba uniheshimishe katikati ya watu, naomba unipe kibali katikati ya watu, naomba unipe kukubalika katikati ya watu, naomba unipe penyo katikati ya watu, ikiwa umemfanya Mungu atukuzwe katika maisha yako. Hapo Mungu anakuwa anaona kuna hoja ya kukusikiliza, kuna hoja ya kukufanya pia afanye nini? Akuinue. Lakini kama si hivyo, maana yake ni kwamba unaweza ukamwambia Mungu akuinue. Mungu akuinue kwa lipi ulilomfanyia? Kama umemshusha Mungu thamani yake, umemfanya Mungu adharaulike, alafu unaenda unamwendea Mungu unamwambia Mungu, naomba unipe heshima. Mungu akupe heshima kwa umemheshimisha sehemu gani? Kama umemfanya Mungu adharauliwe, maana yake Mungu akupe heshima. Maana kama umemfanya Mungu aheshimiwe, ndipo Mungu unaenda una uhalali wa kumwambia Mungu naomba unipe heshima. Unaenda unadai Mungu, nimemaliza kazi yako, nimekufanya wewe utukuze katikati ya watu, na mimi naomba unitukuze, uniinue katikati ya watu. Hapo una uhakika wa kupewa. Lakini umemdharaulisha Mungu, umemfanya Mungu atukanwe, umemfanya Mungu adharauliwe, alafu unaomba Mungu Akuinue katikati ya watu. Mungu hapo hawezi kukusikiliza. Yaani hawezi kukusikiliza hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uyafanye mambo yanayomfanya Mungu atukuzwe katikati ya watu ili heshima yako izidi kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuongeza bidii katika maombi, katika mifungo, katika kusoma neno la Mungu, ili matunda yaliyo mazuri yaumbike ndani yako. Na matunda mazuri yakishakaa ndani yako, maana yake utaenda kuyafanya kwa watu, utayatenda kwa watu, utayaonesha kwa watu. Ukiyaonesha kwa watu, maana yake watu wataanza kumtukuza Mungu kupitia wewe. Na watu wakimtukuza Mungu kupitia wewe, ndipo heshima yako inapokuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukampigia Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo ili heshima yako iendelee kuja, uzidi kutukuzwa na kuinuliwa, jifunze kwanza kumtukuza Mungu, kumfanya Mungu atukuzwe. Jifunze kumfanya Mungu aheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo wakina Shadrach, wakina Meshach na Abednego walipofanyaje? Walipokataa kufanya nini? Kuabudu miungu. Walikataa kuiabudu sanamu ya nani? Ya Nebukadneza. Walikataa kuiabudu. Maana yake baada ya wao sasa kufanyaje? Baada ya wao kutupwa katika nini? Katika moto. Anasema kwamba Mungu aliwalinda. Jambo la kwanza, Mungu anawalinda. Maana yake jambo la kwanza, unapomheshimisha Mungu na kufanya Mungu atukuzwe, Mungu anakulinda. Yaani hawezi kumruhusu adui akakusogelea. Yaani kwa mtu ambaye anamfanya Mungu atukuzwe kupitia yeye, Mungu huwa anamlinda huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu walilindwa, hawa watumishi wa Mungu walilindwa katikati ya moto. Na anasema baada ya kutoka katika moto, anasema kwamba mfalme akaamuru tangu hapo, akasema kwamba hakuna Mungu kama Mungu wa nani? Wa Shadrach, Meshach na Abednego. Hata kwa Danieli pia ilikuwa hivyo hivyo. Kwa mfalme kwa kupitia hawa wakina Meshach, Shadrach na Abednego akasema hakuna kuabudu Mungu mwingine ila Mungu akina nani? Wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa heshima ya Mungu ikawa ni kubwa katikati ya nini? Katika ule mji. Na waliofanya Mungu atukuzwe ni wakina nani? Wakina Shadrach, wakina Meshach, wakina Abednego, wakina Danieli. Walifanya Mungu atukuzwe katikati ya watu wale. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia anasema kwamba Mungu akawainua. Akafanya nini? Akawainua. Kwa kadri walivyomheshimisha Mungu, Mungu aliwapandisha vyeo, wakazidi kupanda vyeo, wakawa na vyeo vikubwa katikati nini? Katikati ya ule mji, katikati ya ule ufalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichowafanya wapate kupanda viwango hadi viwango, na wanasema kwamba wao wanasema kwamba katika kila jambo wao walikuwa bora kuliko watu wengine. Kuna sentensi fulani Danieli sura ile ya kwanza, Danieli sura ya kwanza mara 10, hiyo sentensi anasema katika kila jambo ambao walilifanya wao walikuwa bora mara 10 kupita wengine, kuliko waganga, kuliko wale wachawi, kuliko wenye hekima wa mji ule. Walikuwa bora mara 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimfanya Mungu atukuzwe, Mungu aheshimiwe kupitia wao. Kwa hiyo Mungu akawafanya kuwa bora mara 10 zaidi ya wale wengine. Kwa hii heshima wameipata wapi? Wameipata kwa sababu wamemfanya Mungu atukuzwe kupitia wao. Lakini ule ubora ambao wameupata wao ulitokana kwamba wamemfanya Mungu atukuzwe kupitia wao. Lakini kama isingekuwa hivyo, ule ubora wasingeupata. Na ukiangalia gharama ambao walitoa, kwa mfano ukiangalia Daniel anasema kwamba mfalme alipoamuru kwamba wawekwe mahali na wapate chakula kizuri ambacho kitawafanya wawe sawa, wanawili waonekane vizuri mbele ya mfalme. Daniel anasema kwamba yeye akaazimu moyoni mwake na wenzake akasema kwamba wao hawatakula chakula cha nani? Cha mfalme. Na unaona kama hii ni gharama ambayo aliingia Daniel, akaacha kula chakula cha mfalme ili afanye nini?
Apate kumlingana Mungu. Na anasema kwamba japo wale walikula chakula kizuri kizuri, unajua katika ufalme vyakula ni vizuri, automatic chakula ni kizuri. Kwa hiyo wao walikula chakula kizuri sana kuliko wakina Daniel, lakini Daniel chakula alichokula ni cha kawaida. Lakini anasema kwamba angalia, baada ya siku kadhaa walipotoka kula, alionekana kuwa ni mzuri, anaonekana mzuri nani? Ni Daniel na wenzake. Hiyo yote ni gharama ambayo aliitoa Daniel na wenzake katika kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana anapokuja kuwa mtu bora ni kwamba ni process, alianza hatua kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, na kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu, matunda mazuri au matendo mazuri yalikuwa ndani yake. Kwa hiyo huyu Danieli na wenzake kupitia yale matendo mazuri, ndio maana unaona walikuwa na tafsiri ndoto. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anazungumza nao. Kilichomfanya Mungu azungumze nao ni kwa sababu walikuwa wanamtafuta Mungu kwa bidii zao, walikuwa wanatafuta uso wa Mungu kwa bidii. Kwa Mungu akasema nao, na kupitia hicho alichokuwa nacho Mungu akazidi kutukuzwa katikati yao. Na kwa kadri Mungu alivyozidi kutukuzwa katikati yao, ndivyo Mungu alivyozidi kuwainua hatua hadi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akufanye kuwa bora, bora kuliko wengine hao. Yaani bora uwe bora katika maeneo mbalimbali, katika biashara, katika kazi. Unataka Mungu akufanye kuwa bora, lazima yaani ujifunze kwanza kumpa Mungu heshima. Mungu akiheshimiwa katika hiyo kazi yako, katika hilo eneo lilopo, manake Mungu atakufanya kuwa bora katika eneo lilopo. Lakini kama utamfanya Mungu akose heshima, akose utukufu kwa kupitia maisha yako, sahau kuwa bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kuishi maisha ambayo yatamfanya Mungu atukuzwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana na ufanye bidii katika kufanya yale ambayo yatawafanya watu wengine wamtukuze Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, faida ya pili nyingine, faida ya pili anasema kwamba unapokuwa mti unaozaa matunda mazuri, unapokuwa mtu ambaye unaonesha matendo mazuri katikati ya watu, kunawafanya watu wavutwe kwa Kristo. Faida nyingine ambayo Mungu anaipata au faida nyingine ni kwamba unapokuwa mtu ambaye unazaa matunda yaliyo mazuri katikati ya watu, katikati ya jamii ya watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu, kuna watu ambao wanapoyaona matendo yako mazuri, wanapoona tabia zako njema, wanapoona upendo wako, wanapoona maneno yako yaliyo mazuri, wanapoona yani kila ambacho unakifanya ni kizuri katikati yao. Anasema kuna watu ambao wana kawaida ya kuangalia matendo yako. Anasema kwamba huyu ameokoka. Wanapoangalia matendo yako, wanapoona mwenendo wako katikati yao, wanapoona ni matendo mazuri, wanapoona ule upendo wako, wanapoona yale matendo mazuri ambayo unayofanya katikati yao, kuna watu ambao wanavutwa kupitia wewe. Manake tafsiri yake ni kwamba unapoonesha matendo au matunda mabaya katikati ya watu ambao hawajaokoka, manake kuna watu ambao hawawezi kuja kwa Kristo, badala yake wanaendelea kukaa katika maisha ya dhambi. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha waraka wa Petro waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari ule wa kwanza, ukisoma hapo waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kwa anasema waonapo mwenendo wenu mzuri, kwa kuona ule mwenendo mzuri, yale matendo mazuri, yale matunda mazuri, kama ni upendo, kama ni uaminifu katika ndoa yako, kama ni utiifu, manake wewe una matunda, hauna kiburi ndani yako. Wanapoona kama wewe ni mama, Katika ndoa yako hauna kiburi ndani yako, hauoneshi dharau kwa mume wako, hauoneshi kiburi kwa mume wako, bali unaonesha unyenyekevu na kumtii mume wako. Wanapoona, anasema wanapoona matendo ya aina kama hiyo, kuna wengine ambao watavutwa kwa sababu ya huo mwenendo wako mzuri, pasipo lile neno. Yaani hata kabla ya kuambiwa kwamba ndugu yangu imekupasa kuokoka, kuacha dhambi, kuna watu ambao wanapoyaona tu matendo yako mazuri, automatic moyo wa kumpenda Mungu unaingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wanaona wewe umeokoka alafu matendo yako ni mabaya, wewe ndio unawachukia, wewe ndio mtu wa kwanza kuwasengenya, wewe ndio mtu wa kwanza kuwasema vibaya, wewe ndio mtu wa kwanza kuwazungumzia vibaya, wewe ndio mtu wa kwanza kuzungumza maneno yasiyofaa katikati yao. Wanapoona matendo mabaya ya namna hiyo, maana yake ni kwamba hawa watu hawawezi kuvutwa kwa Kristo, maana yake hawawezi kuokoka. Kwa mwenendo wako mzuri au tabia zako nzuri, matendo yako mazuri yatawafanya watu wavutwe kwa Kristo. Na watu wakivutwa kwa Kristo ni faida kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kuwa na mwenendo mzuri ili kupitia mwenendo wako watu wavutwe kwa Kristo. Kupitia matendo yako mazuri watu wavutwe kwa Kristo, waje kwa Kristo. Ndio maana tunaonaga shuhuda nyingi. Leo mtu anakuuliza, ndugu yangu naonaga unaenda kanisani na kwa kweli nimevutiwa sana na matendo yako, nimevutiwa sana na tabia zako, kwa kweli natamani na mimi nifike kanisani kwenu. Kwa sababu gani? Ameona matendo yako mazuri. Lakini ndo anaona wewe Mkristo umeokoka, upo kwenye ndoa yako, wewe umeokoka, alafu unasema umeokoka, unawatangazia watu umeokoka, alafu wewe kila siku na mume wako mnagombana, kila siku na mke wako, kila siku kutukanana, kila siku kugombana, kupigana, mara leo kwa mjumbe, kesho tena kwa mjumbe. Sasa watu wa namna hiyo wanapoona matendo kama hayo, hivi watavutwa kwa Yesu kweli? Watatamani waje kwa Kristo? Hawawezi. Maana wanasema sasa kama Kristo wenyewe waliookoka wanagombana, sasa mimi naenda kufanya nini huko? Yaani kila siku wao ndio, badala wewe usuluhishe ndoa zao, wao ndio wanakuja kusuluhisha ndoa yako. Yaani badala wewe uwe suluhisho la matatizo ya ndoa zao, yaani wao ndio kila siku wanakimbia, kuna nini? Watu watumishi wa Bwana wamegombana, wamepigana. Sasa watu wa namna hii kweli watatamani hata wokovu, watatamani wokovu wako? Badala yake wataishia kusema vibaya, watautukana wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi uwe mti unaozaa matunda mazuri, uoneshe matunda yaliyo mazuri katikati ya watu. Kupitia hayo matunda mazuri, watu watakapoyaona, kuna wengine ambao watavutwa kwa matendo yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni faida. Ndio maana nasema kwamba ni furaha kubwa mbele za Mungu kwa mtu huyu mmoja anapofanya nini? Anapookoka. Lakini inakuwa ni furaha kubwa, na Mungu atamheshimisha yule mtu ambaye amefanya kazi ya kumfanya huyu mtu aokoke, hata pasipo kumwambia kwamba Mungu anataka uokoke au unatakiwa uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenendo wetu wa Kristo uwe mzuri hata katika ndoa, katika kazi zetu tunapokuwa, katika maeneo ya biashara zetu tunapokuwa, mienendo yetu iwe mizuri, ili kupitia hiyo mienendo mizuri watu wavutwe kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kipengele cha mwisho kinachosema faida nyingine, watu watatamani uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa ni mtu mwenye kuzaa matunda yaliyo mazuri, ukiwa ni mti wenye matunda mazuri. Ndio maana watu wanasema kwamba mti si mti wenye matunda unapigwa mawe si nini. Lakini ukiwa ni mti wenye kuzaa matunda mazuri siku zote daima, yaani watu watatamani muda wote uwepo katika eneo hilo. Yaani kama wewe ni mtu ambaye umezoea kuwasaidia watu, mtu akiwa na shida, yaani sio kila wakati tu mtu ana shida Anakuja kwako anaomba, nikopeshe, nina shida 10,000, niazime, nitakurudishia, nitakupa na riba juu yake. Yaani kuna wakati ambao yani hata uhitaji mtu kumkopesha, ukiwa na 10,000 unampa. Alafu hajaokoka mtu, kumbuka hajaokoka. Anapoona matendo kama hayo, hata ile hamu ya kukuona, anatamani wakati wote uwepo katika eneo hilo, usiondoke. Na ndio maana Dorcas alipokuwa akiendelea kufanya matendo mazuri, alipoondoka watu walihuzunika, kwa sababu alikuwa ni faida kwao. Alikuwa anafanya vitu vya kuwasaidia wale wengine, hakuwakopesha, aliwasaidia. Kwa kuwasaidia vile walitamani uwepo wake. Kwa hiyo vile kutamani uwepo wake, ndio maana wakaenda kumwambia Petro, Bwana huyu mtu hapana, tunatamani tuendelee kuwa naye, tufaidi yale mema ambayo anatutendea. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye unaonyesha matendo mazuri katikati ya watu, watu watatamani muda wote uwepo katika eneo hilo. Lakini kuna watu leo hii yani wanatamani hata ungekufa. Wanasema hili jitu si bora life tu. Kwa sababu yani wewe yani hamna tendo zuri ambalo unalionyesha kwa watu. Yaani ukipita huko wanalalamika, fulani, fulani ana kiburi. Ukipita huku, fulani ni muongo. Ukipita huku fulani, yeye alikukopesha hela yake. Moto. Atakufuatilia mpaka basi. Kwa unakuta yani watu wamekuchoka kwa matendo mabaya unayoyafanya. Lakini ukiwa mtu ambaye matendo yako ni mazuri, manake watu watatamani muda wote, miaka yote ukae hapo. Yaani watatamani waendelee kukuona siku zote. Na kama utaondoka, manake watu wanakuwa na huzuni kwamba kwa nini fulani anaondoka, kwa nini fulani aende? Tunatamani aendelee kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo jitahidi sana kuonesha matendo mazuri katika eneo unalokaa. Huko mtaani kwako, majirani zako unapokaa nao, jitahidi kuonesha matendo mazuri kwao ili wakufurahie, watamani uwepo wako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tumalizie mstari huu wa Luka sura ya kwanza mstari wa 14. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 14. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 14, kuna pointi hapo. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na anasema na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa haya ni maneno ambayo anasema alikuwa akiambiwa nani? Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema Zakaria na mke wake walikuwa nini? Walikuwa ni hawakupata mtoto, lakini walikuwa wakiendelea kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu ndipo Mungu anapowajia na anamwambia Zakaria katika utumishi wake ambao alikuwa anaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo katika hali zote hizo aliendelea kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu, Zakaria na mke wake. Kwa hiyo anasema katika kumtumikia Mungu alipokuwa katika zamu yake, anasema ndipo Mungu, malaika wa Mungu akamtokea akimletea ujumbe kwamba atapata mtoto, na huyo mtoto anasema kwamba sasa hapa anasema kwamba anasema nawe utakuwa na furaha na shangwe na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Wanasema kwamba huyo mtoto atakapozaliwa watu watafurahia kuzaliwa kwake. Kwa hiyo na wewe wafanye watu wafurahie uwepo wako katika eneo lilopo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wafanye watu watamani uwepo wako katika eneo lilopo. Watu wasichukie, watu wasikasirike. Yaani watu wafurahie tu kwamba fulani endelee, kwa kweli endelee. Alafu nikwambie kitu kimoja, yaani ukiwa mtu ambaye unaombewa maombi mabaya na watu wengi, yaani mabaya yatakuandama. Yatakuandama. Yaani ukiona kila sehemu ukipita huyu anakuzungumzia fulani amezidi, huyu fulani, bora tuafe, bora. Watu wanakuzungumzia mabaya siku zote. Mabaya yatakuandama ndugu yangu.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa kutenda mazuri, manake watu watakutamkia mazuri, watakutamkia baraka. Kwa hiyo baraka zitaambatana na wewe, mazuri yataambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wafanye watu watamani uwepo wako sehemu unapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema mti unaozaa matunda mazuri. Mwambie jirani yako usizae matunda mabaya, bali zaa matunda mazuri. Unaweza ukamshangilia Bwana. Shangilie Yesu, haleluya. Na ukiangalia utamalizia, utasoma mwenyewe kitabu cha nafikiri ni sikuandika huo mstari, lakini ni Luka hiyo hiyo. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Utaona hapo inavyozungumzia Luka sura ya 2 52, anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo alizidi kuendelea.